Vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi, safari imekuwaje?
Tunashukuru tumefika salama.
Okay, ni ratiba ngumu kidogo lakini na mchezo wenyewe ni mgumu, lakini mko Kigoma. Kuna siku moja tu ya maandalizi ambayo imebakia. Nafikiri ni kesho, kesho kutwa ni siku ya mchezo. Safari ya mwisho hapa pia ilikuwa ni safari dume sana. Umekuja na wachezaji wangapi? Timu itakuwa na ratiba gani kabla ya mchezo wenyewe?
Actually tuna idadi ya wachezaji 23 ambao tumewasili na staff 13. Na kama ambavyo umesema awali tuna siku moja na ratiba imekuwa ngumu sana. Jambo kubwa tunashukuru tumefika salama na tuko tayari kwa maandalizi, kwanza maandalizi kesho kuelekea kwa mchezo wetu muhimu zaidi.
Mchezo dhidi ya Mashujaa tusiulinganishe na ule wa ligi kuu. Lakini ukicheza uwanja wa Lake Tanganyika, wewe ni manager wa timu, unapata muda wa kusocialize na technical bench kwa muda mrefu, mnashauriana vitu vingi. Kitu gani unaweza kuzungumza na mashabiki wa Azam FC kuhusiana na huu mchezo overall, na hasa ukizingatia kwamba ukipigwa nyumbani, ukishinda unaenda?
Actually kama ambavyo unasema ni mechi ambayo ukifungwa umeondoka, so tunajua aina gani ya mchezo ambao tunaenda kucheza, so support ya mashabiki tunahitaji kwa kiasi kikubwa. Tunajua sasa hivi tuna mashabiki popote tunapokuwa tunaenda, kwa wakazi wa Kigoma, wakazi wa Dar es Salaam na wakazi wote wanaopenda mpira football, wanaopenda kusupport timu ya Azam FC, tunawakaribisha kesho kutwa katika mchezo wetu muhimu zaidi. Lakini pia tunachoahidi, tunajua ugumu wa mchezo, tunajua aina ya mchezo na tunataka kufikia malengo yale ambayo tumejiwekea katika mashindano haya. So it's obvious tunahitaji kushinda mchezo huu kuweza kuendelea na hatua nyingine ambayo inafuata.
Manager, shukrani sana. Mambo vipi? Bien, eh?
Asante.
Bwana, hii timu ina vijana, meneja kijana, kocha kijana, wasaidizi vijana, wachezaji vijana, mashabiki vijana. Endelea kugusa hapa kwenye Azam Football Club TV channel yetu ya YouTube. Ziko story nyingi, ziko challenge nyingi. Kigoma ina challenge best sana. You cannot wait.